Sekta ya madini yaendelea kuwa nguzo muhimu ya uchumi wa mkoa wa Geita, ambapo inaelezwa uzalishaji wa madini umeongezeka kutoka tani 18.21 mwaka 2021 hadi kufikia tani 27.43 mwaka 2025. Na katika michezo, nusu fainali ya pili ya mashindano ya Masoko Cup itachezwa leo katika uwanja wa chuo cha utalii kati ya Buguruni Market na Tazara Veterinary. Habari ya asubuhi mtazamaji wa Channel 10, karibu katika kipindi chetu cha asubuhi njema. Utakuwa nami Beatrice Eric ambaye nitakusomea taarifa ya habari na baadaye nitapata nafasi ya kuangazia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hapa studio kwa asubuhi ya leo. Karibu tuanze na taarifa ya habari. Sekta ya madini imeendelea kuwa nguzo muhimu ya uchumi wa mkoa wa Geita, ambapo inaelezwa katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita uzalishaji wa madini umeongezeka kutoka tani 18.21 mwaka 2021 hadi kufikia tani 27.43 mwaka 2025. Roda Simba anaarifu zaidi kutoka Dodoma.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma wakati akielezea mafanikio ya mkoa huo, mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela amesema hatua hiyo inachochea kwa kiasi kikubwa maendeleo ya kiuchumi kwa wakazi wa mkoa huo na taifa kwa ujumla.
Mwaka 2021 uzalishaji wetu wa dhahabu katika mkoa wetu wa Geita kwa mwaka ilikuwa ni 18,000 kilo 18,210. Tunavyozungumza leo hii uzalishaji wa dhahabu umetoka 18,000 tunazalisha mpaka 27,000. Kwa hiyo kuna ongezeko la zaidi ya asilimia karibia 40 ya uzalishaji wa dhahabu katika eneo hili. Na asilimia 40 mpaka 50 ya uzalishaji wa hii dhahabu inatokana na wachimbaji wadogo. Na inatokana na wachimbaji wadogo kwa sababu Mheshimiwa Rais amegawa leseni nyingi sana na amewawezesha mitambo kupitia STAMICO.
Akizungumzia thamani ya fedha za kigeni zilizopatikana kupitia uuzaji wa madini, amesema imeongezeka kutoka dola za Marekani milioni 72.87 kwa mwaka 2021 hadi kufikia dola milioni 92.20 kwa mwaka 2025.
Jitihada za serikali zinazofanywa za kuweka hifadhi ya dhahabu kama fedha ya kigeni, maamuzi ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuondokana kuhifadhi dola, euro na kusema nitahifadhi mazao ninayozalisha kwangu ikiwemo dhahabu, inaenda kutuimarisha.
Kuhusu sekta ya elimu, Shigela amesema serikali ya awamu ya sita imeendelea kutekeleza mpango wa elimu bila ada kuanzia elimu ya awali hadi kidato cha sita kwa kuongeza fedha za kugharamia mpango huo.
Tulikuwa tunapokea sisi mkoa wetu wa Geita zaidi ya bilioni 6 milioni 486 387. Leo tunavyozungumza, baada ya kuongeza kidato cha tano cha sita kwenye elimu bila malipo na kuongezeka kwa wanafunzi, katika kipindi cha miaka minne tumeweza kuwa tunapokea elimu bila malipo bilioni 19 milioni 989 laki tano na arobaini na nne.
Kutoka Dodoma, Roda Simba, Channel 10.
Barabara yenye urefu wa kilomita 10 inayotoka Kizimkazi, Mtende na Makunduchi inatarajiwa kuanza kujengwa kwa kiwango cha lami na kampuni ya China Civil Engineering Construction Corporation CCECC kwa lengo la kuwapunguzia wananchi wa maeneo hayo usumbufu wa kuzunguka masafa marefu. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ujenzi wa barabara hiyo, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Hamida Musa Hamis amesema ujenzi wa barabara hiyo utasaidia kwa kiasi kikubwa kurahisisha shughuli mbalimbali za wakazi wa Kizimkazi, Mtende na Makunduchi kuepukana na mzunguko mrefu wa kutumia barabara ya Kibuteni.
Tunaona ni kwa jinsi gani ujenzi wa barabara za kisasa zenye viwango vya kimataifa zimeanza kujengwa na sote tumeanza kuzitumia, pamoja na kwamba uzinduzi rasmi hatujafanya. Haya yote ni kuonyesha kwamba serikali hii ina dhamira ya dhati kabisa ya kuleta maendeleo kwa wananchi wake.
Mwakilishi wa jimbo la Makunduchi Dr. Harun Ali Suleiman amesema barabara zinapokuja shughuli za kiuchumi zinaimarika, ambapo ameahidi kutoa ushirikiano ili miradi hiyo iweze kuimarika zaidi, huku mkurugenzi mtendaji wa wakala wa barabara Zanzibar Mhandisi Cosmas Masolwa akisema mradi huo ni sehemu ya kilomita 277.7 Zinazojengwa Unguja na Pemba.
Hii ni hatua kubwa na ni imani yangu kwamba tukijaliwa wananchi watafaidika na maendeleo haya. Barabara zinapokuja, shughuli za kilimo zinaimarika na maendeleo mbalimbali ya kiutalii nayo yanaimarika. Kwa hivyo ni hatua nzuri ya kupongezwa.
Barabara hii ina potential kubwa sana kwa sababu huku kuna wawekezaji, itafungua fursa kwa wawekezaji. Sasa kuna hoteli mbili tatu, lakini tunaamini zitaongezeka, na lengo la serikali ni kwamba tuwe na investors wengi.
Nilifurahia sana hususan kwa wilaya ya Kusini kwa sababu changamoto hii ipo na inatupa shida, lakini kuanzia leo wana Kusini tunajipa matumaini kwa hii changamoto inaweza kutatuka na kuondoka kabisa.
Unganishwa barabara hii kupitia Mtende mpaka Makunduchi, kwamba tushazoea kwamba tutapitia Kibuteni kwenda, lakini imekuwa uzuri zaidi kwamba eneo letu ni sehemu ya utalii.
Tulikuwa tunakwenda kwa miguu, tutapata kwenda kwa vyombo kwa urahisi. Tumefurahi sana.
Fatma Hassan, Channel 10.
Katika kukabiliana na vitendo vya matumizi mabaya ya barabara yanayotokana na sababu mbalimbali zikiwemo za ulevi wa kupindukia, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limewafungia madereva 11 leseni zao kutojihusisha na shughuli hiyo kwa kipindi cha miezi mitatu. Henry Kavirondo anayo taarifa zaidi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema jeshi hilo limeamua kuchukua hatua hiyo kutokana na vitendo vya uvunjifu wa sheria za usalama barabarani vinavyofanywa na baadhi ya madereva, ikiwa ni pamoja na kuharibu miundombinu ya barabara.
Ajali za barabarani zinaleta madhara makubwa ambayo ni pamoja na watu kupoteza maisha, watu kupata majeraha na wakati mwingine uharibifu wa vyombo na uharibifu wa miundombinu ya barabara. Ajali au majeraha vinasababisha kupungua kwa nguvu kazi, uharibifu wa magari na unasababisha gharama katika kutengeneza magari hayo kwa watu binafsi na hivyo kusababisha wimbi la umaskini.
Aidha, jeshi hilo limewatia mbaroni watu watano kwa tuhuma ya wizi wa samaki kwenye vizimba vilivyopo katika baadhi ya visiwa vya Ziwa Victoria baada ya polisi kuweka mtego na kisha kuwabaini watu hao wakila njama za kufanya uvamizi wa vizimba vya samaki vya wanavikundi.
Waliokamatwa majina yao ni Elikana Elisha Jeremia, huyu ana miaka 47, mfanyabiashara wa samaki. Wa pili ni Samba Mukilia Mwambala, ana miaka 41, ni mfanyabiashara. Wa tatu ni Mganga Charles Kaberere, miaka 49, mvuvi mkazi wa Nyambiro Nyanguge. Wa nne ni Kapilili Shinje Nzali, miaka 21, naye ni mvuvi mkazi wa Mwamayombo Nyanguge. Wa tano ni Joseph Lushinge Pagwa, miaka 61, mvuvi na mkazi wa kijiji cha Lutale.
Kwa mujibu wa jeshi hilo, limeahidi kuendelea kuendesha operesheni ya kudhibiti uhalifu katika maeneo mbalimbali yakiwemo ya Ziwa Victoria ambako maharamia hutumia ziwa hilo kuvamia wavuvi na hatimaye kuwapoka mali zao zikiwemo injini za boti na kudhibiti biashara za magendo. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Asante Henry Kavirondo kwa taarifa hiyo. Wanawake zaidi ya 200 kutoka wilayani Chato mkoani Geita wamechangamkia fursa ya mafunzo ya ufundi stadi yanayotolewa na chuo cha VETA wilayani humo, hususan kwenye fani ya uchakataji wa samaki, jambo linalochukuliwa kama hatua muhimu katika kuinua kipato na kuondokana na utegemezi. Mrisho Sadiki anaarifu zaidi.
Wilaya ya Chato ni miongoni mwa maeneo yanayozalisha kwa wingi mazao ya uvuvi, lakini kwa muda mrefu wajasiriamali hususan wanawake wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya kukosa elimu ya uchakataji wa samaki, hali iliyowapelekea kupata hasara na kushindwa kunufaika ipasavyo na rasilimali hiyo muhimu. Kwa sasa kupitia mafunzo ya VETA yanayotolewa bila malipo, wanawake hao wameanza kuona matumaini mapya ya kujikwamua kiuchumi, huku wengi wao wakieleza kuwa ujuzi huo utawasaidia kufanya mabadiliko makubwa katika maisha yao na jamii kwa ujumla.
Elimu ya kwanza tulionyesha namna ya kuparua samaki. Tukishamaliza kuparua, kuna sehemu ya kubanikia samaki inakata miezi miwili mitatu haijabadilika.
Mwezi Juni mwaka jana, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliweka jiwe la msingi kwenye ujenzi wa soko la kisasa la uuzaji wa samaki na dagaa wilayani Chato, hatua iliyolenga kuwasaidia wajasiriamali waliokuwa wakifanya biashara hiyo kwenye mazingira hatarishi. Mkuu wa chuo cha VETA Chato Bi Lilian Mlimila amesema fani ambazo wanawake hao wamejitokeza kwa wingi ni pamoja na uchakataji wa samaki, upishi, ufundi umeme, ufundi bomba na mapambo. Huku mwenyekiti wa wanawake na Samia mkoa wa Geita Bi Adelina Kabakama amesema ujuzi huo kwa wanawake usiwe fimbo ya kuadhibu wanaume na badala yake iwe fursa katika familia na jamii kwa ujumla.
Ufugaji na uchakataji wa samaki. Kwa kweli hii kwetu sisi ilikuwa ni fursa kubwa sana kuweza kutoa mafunzo haya. Tumeweza kuchangia kuwainua wanawake katika kuweza kujikimu kimaisha, kiuchumi kule ambapo wanakwenda.
Hizi fursa hizi za kiuchumi zisiwe ni fimbo ya kumpigia mwanaume. Tunasema tunajifunza sisi ili kuleta ustawi wa jamii, usaidie familia, ulete usawa wa kijinsia, ulete usawa katika jamii nzuri, jamii nzima.
Kutoka hapa wilayani Chato mkoani Geita, mimi ni Mrisho Sadik.
Zaidi ya wakulima wapya 1200 wa zao la korosho wameanza kuelimishwa na serikali kupitia taasisi ya utafiti wa kilimo TARI kituo cha Naliendele kwa lengo la kuongeza uzalishaji na tija ya zao hilo, hasa kutokana na changamoto ya kutotambua aina za magonjwa, wadudu waharibifu, visumbufu vya mazao na matumizi sahihi ya viuatilifu. Taarifa zaidi na Amani Mbando.
Wakulima hao ni wa mashamba makubwa ya korosho, yani block farms, yaliyoko wilayani Manyoni, na kwa sasa wananufaika na mafunzo yanayotolewa kwa awamu na wataalam kutoka TARI, mafunzo ambayo yanalenga kuongeza uzalishaji kupitia maeneo mapya ya kilimo cha korosho, ikiwa ni sehemu ya jitihada za serikali kutimiza lengo la kuzalisha angalau tani milioni 1 kwa mwaka ifikapo mwaka 2030.
Lakini pia kuna wadudu. Kwa hiyo mimi ninachokifanya naondoa hii, naweka nini? Hii hapa ya wadudu. Sawa. Hizi mbili naweza nikaweka kwenye tenki moja.
TARI kituo cha Naliendele wanatoa mafunzo kwa wakulima hao ya namna ya kutumia mbinu bora za kilimo cha korosho baada ya kubainika kuwa wengi wao hususan katika wilaya ya Manyoni hawana elimu ya kutosha kuhusu zao hilo.
Kwa hiyo tutapita maeneo yote ya mashamba, lengo ni kuhakikisha tunatatua changamoto zote zinazowakabili wakulima wa maeneo ya Masigati na maeneo jirani ili kuongeza tija ya uzalishaji kwenye zao la korosho.
Pia kuna wadudu waharibifu nao pia wameshambulia mikorosho, na utambuzi wa wale wadudu nao ilikuwa ni changamoto kubwa kwa wakulima wetu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tumewapa elimu ya namna ya kutambua magonjwa haya.
Wakulima katika mashamba haya ya Manyoni ambayo ni sehemu ya zaidi ya mikoa 10 iliyoanzishiwa miradi ya kilimo cha korosho wamekiri kuwa elimu walioipata ni muhimu kwao na inatarajiwa kuongeza uzalishaji katika maeneo yao.
Nikiendelea kushikilia utaalamu huu ambao nimefundishwa, kwa kweli nitaondokana na hali ya umaskini, au tuseme sio umaskini, ni ufukara.
Tumeelewa kutofautisha kwanza magonjwa na dawa gani itumike kutibu hayo magonjwa, na pengine viuatilifu vya kila aina vya wadudu na viuatilifu vya magonjwa wengine tulikuwa hatufahamu.
Amani Mbando, Channel 10.
Waratibu na wasimamizi wa uchaguzi kisiwani Pemba wametakiwa kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano kwa kufuata misingi ya katiba, sheria, kanuni na miongozo ya tume ili uchaguzi uende kwa usalama na amani. Hayo yamebainishwa wakati wa mafunzo ya usimamizi wa uchaguzi ambayo yamelenga kuwajengea uwezo watendaji hao kwa kuzingatia masharti kifungu cha 6 na 8 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024. Masanja Mabula anaarifu zaidi kutoka Pemba.
Akifungua mafunzo ya siku 3 kwa waratibu na wasimamizi wa uchaguzi huko katika ukumbi wa Makonyo Wawi Chake Chake, Jaji mstaafu wa Mahakama ya Rufaa Tanzania Mbaruku Salimu Mbaruku amesema dhamana waliopewa kusimamia uchaguzi ni kubwa na kuwataka kujiepusha kuwa chanzo cha malalamiko kutoka vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi.
Na kwa kuzingatia utendaji wenu wenye uadilifu, uaminifu, uzalendo, uchapakazi na uaminifu, ni vyema Ya Taifa ya Uchaguzi ndio yenye jukumu la kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na madiwani wa Tanzania Bara.
Aidha, Jaji Mbarouk amesema uchaguzi ni mchakato unaojumuisha hatua na taratibu za kikatiba na kisheria ambazo ndo msingi wa uchaguzi kwa huru na wenye ufanisi ambao utaondosha malalamiko na vurugu wakati wote wa uchaguzi.
Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ndio yenye jukumu la kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na madiwani wa Tanzania Bara. Kwa kuzingatia niliyoyaeleza awali kwamba nyinyi mlio hapa mmeteuliwa kwa mujibu wa sheria na tangu tarehe ya uteuzi wenu mnao wajibu wa kikatiba na kisheria kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya tume katika maeneo yenu ya
Jumla watendaji 60 kutoka mikoa miwili ya Pemba wanapewa mafunzo hayo ya kusimamia na kuratibu uchaguzi mkuu utakaofanyika baadaye mwaka huu. Ni Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.
Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tanga UWASA imepokea mabomba yenye gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 6.8 yatakayotumika kwa ajili ya ujenzi, usambazaji na uboreshaji wa miundombinu ya maji katika wilaya Muheza, Tanga, Pangani na Mkinga. Raya Kipingu anaarifu kutoka Tanga.
Huu ni utekelezaji wa mradi wa hati fungani ya kijani unaolenga kuboresha hali ya upatikanaji wa maji, ambapo wananchi zaidi ya 500,000 watanufaika kwa kufikiwa na huduma ya maji karibu pamoja na kuboreshewa miundombinu.
Licha ya usambazaji wa maji, lakini tunajenga miundombinu mikubwa. Tunaongeza chanzo cha maji kutoka uwezo wa lita milioni 42 kwenda uwezo wa lita milioni 72. Lakini na mtambo wa kusafisha maji kutoka lita milioni 45 kwenda lita milioni 60. Kwa hiyo maji haya yatasaidia kwenda kwenye hizi wilaya pasipo shaka yoyote na yatatosha kwa kipindi kirefu. Kama tunavyofahamu, Tanga sasa inakuwa kwa shughuli sana za kiuchumi na bomba la mafuta na mambo mengine, uingiaji wa watu Tanga umekuwa ni mkubwa.
Na hapa ukaelezwa umuhimu wa upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama ya uhakika kutokana na ongezeko la wawekezaji mkoani hapa.
Tumepata wateja wapya, wawekezaji wapya ambao viwanda vingi sasa hivi vinafunguka. Ni mkoa ambao unaongoza kwa viwanda vya cement Tanzania nzima. Kwa hiyo tunapongeza kwa jitihada zenu kubwa za kuongeza upatikanaji, lakini pia ubora wa maji na kuangalia pia vyanzo vya maji. Tuendelee kuwasimamia wakandarasi wafanye kazi hii kwa ubora wake.
Hivi sasa tuko asilimia 95, lakini kwa kukamilika mradi huu asilimia 95 tutaivuka na tutafika asilimia 100 bila wasiwasi wowote, ikiwa katika utimizaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa asilimia 100 katika muda mfupi ujao.
Kukamilika kwa mradi huo utasaidia kupunguza kiasi cha maji yanayopotea kwa asilimia 34 mpaka asilimia 20. Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Asante Raya Kipingu kwa taarifa hiyo. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema inatarajiwa kuwafikishia huduma ya umeme wa bei nafuu wananchi wapatao 70,000 Unguja na Pemba ili kurahisisha matumizi ya nishati safi ya kupikia na wengine kutumia umeme huo kwa ajili ya shughuli za kujiletea maendeleo. Mpango huo wa serikali unatarajiwa kufanyiwa kazi kwenye utekelezaji katika ilani ya mwaka 2025-30 unalenga zaidi kuwafikia wananchi wa kipato cha chini kwa gharama ya shilingi 50,000. Tupate taarifa zaidi.
Katibu Mkuu Wizara ya Maji, Nishati na Madini Joseph John Kilangi amesema mpango huo wa serikali unatarajiwa kutekelezwa kupitia mradi wa Benki ya Dunia wa kuboresha hali ya upatikanaji wa umeme.
Huu mradi wa World Bank una komponenti kubwa tatu. Komponenti ya kwanza ni kujenga vituo vitatu vya umeme vya kupozea. Tunajenga Makunduchi, tunajenga na Matemwe, lakini tutakuwa na kituo kingine kidogo cha kupokelea pale Welezo, kwa sababu pale tuna tape katika hii line iliyotoka Fumba kuja zake Mtoni ya 132, tunatengeneza kituo pale, tunapeleka Makunduchi na Matemwe. Watu wa Kisiwa Kusini watapata huduma yao kwa kupitia kituo cha Makunduchi badala ya Mtoni, na watu wa Matemwe watapata umeme wao, yani kwa maana kaskazini nzima itapata kutoka Matemwe badala ya Mtoni.
Lakini component nyingine ya mradi huu wa umeme ni kupeleka transmission line ya 132, hiyo nilizungumza kwenye vituo hivi.
Mara baada ya hayo ndipo katibu mkuu akaweka wazi mipango ya serikali ya kuwaungia umeme wananchi wa kipato cha chini hasa maeneo ya vijijini Unguja na Pemba.
Component ya tatu ni ya solar niliyosema mwanzo. Component ya nne tunaita component ya distribution. Hii inaenda kuconnect watu 70,000 kwa shilingi 50,000 tu, lakini kwa distribution 70,000 tunaenda kuwaungia watu. Aidha watalipa 50,000, lakini tunapambana na World Bank ikiwezekana wasilipe hata senti moja. Lakini watu gani? Watu wenye maisha ya chini.
Mpango huo wa serikali unatarajiwa kuanza mapema mwakani baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu wa Oktoba, ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi 2025-2030.
Na mkataba huu tunaenda kusaini mwezi wa Septemba kwa kuchelewa, lakini ninategemea sana spidi ambayo tunasukumana nao, ikiwezekana mwezi wa 8 wa 9 tunasaini mkataba na kazi zitaanza mara moja. Kwa hiyo wakati tunaanza kutekeleza ilani ya uchaguzi ya 25-30, moja ya kazi itakuwa ni kuungia watu 70,000 na pengine tunaweza kwenda beyond.
Makasim, Channel 10, Zanzibar.
Asante Juma Kasim kwa taarifa hiyo. Na sasa tuangazie habari za michezo na burudani. Mchezo wa kwanza wa nusu fainali ya mashindano ya masoko ya jiji la Dar es Salaam umepigwa jana katika uwanja wa Chuo cha Utalii na kushuhudia timu ya soko la Tandale ikiibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya timu ya soko la Kumradhi, mchezo wa kwanza wa nusu fainali ya mashindano ya masoko ya jiji la Dar es Salaam imepigwa jana katika uwanja wa Chuo cha Utalii na kushuhudia timu ya soko la Temeke ikiibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya timu ya soko la Tandale katika mchezo uliochezwa na ulikuwa na uzito na hadhi ya aina yake. Lakini kufuatia mchezo huo, nusu fainali ya pili itachezwa leo katika uwanja wa Chuo cha Utalii kati ya Buguruni Market na Tazara Veterinary, ambapo mshindi wa leo ndio atapata nafasi ya kwenda fainali na Temeke Market. Tujikumbushe mchezo wa jana jinsi ambavyo ulikuwa.
Temeke Market alimaarufu kama Temeke Steel wanafanikiwa kutinga kibabe katika hatua ya fainali ya michuano ya Masoko Cup kwa msimu wa 2025 baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya timu ya Tandale Market katika uwanja wa Chuo cha Utalii. Mechi ambayo ilikuwa ni mechi ya hesabu kali, lakini ni vijana wa Temeke Market ambao wamefanikiwa kuzichanga karata zao vema na hatimaye wameibuka na ushindi ambao unawafanya wao kutinga kibabe katika hatua ya fainali ya michuano hii. Nafasi twende tukazungumza na makocha pamoja na viongozi wa timu zote mbili kuweza kufahamu nini ambacho anakizungumza baada ya dakika 90 kumalizika.
Kwa sisi ilikuwa ni michuano mizuri, michuano ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa. Kila mtu anaona wazi kwamba Tandale iliyoingia mwaka huu ni tofauti na Tandale ya miaka yote. Tunamshukuru Mungu kwa kufikia hatua hii, tunajiandaa kwa msimu mwingine.
Zaidi ya magari matatu ya mashabiki yalijitokeza hapa katika uwanja kwa support Tandale. Unawaambia nini mashabiki ambao walikuja kwa wingi lakini hamjapata matokeo ambayo wao walikuwa wanatarajia?
Ya, mpaka kufikia hatua hii nafikiri hata wao pia wanamshukuru Mungu, na tunawaambia mashabiki wasikate tamaa, tuko pamoja. Hizi ni timu za masoko na sisi na watu wake wako masokoni wakati wote wapo, watajipanga kwa msimu ujao.
Ulikuwa mgumu, tumepoteza nafasi, tumefanya makosa, wenzetu wameyatumia, wametuadhibu. Kwa hiyo kikubwa ni mashindano, wenzetu walijiandaa vizuri na sisi tulijiandaa vizuri, tumefanya makosa, wenzetu wameyatumia. Kwa hiyo on all, Mungu akupenda na bahati haikuwa yetu, tutajipanga kwa ajili ya msimu ujao.
Sisi tumetengeneza mistake, magoli tuliofungwa sio yote mistake.
Mmefunga goli moja la penalti, pengine safu ya ushambuliaji ukiachana na penalti hamjatengeneza nafasi nyingine ambazo mmeweza kuzitumia. Tatizo lilikuwa wapi?
Mpira. Tactics zimepotea, tumefungwa, ndo mpira. Ya wenzetu wametuzidi mbinu, wametufunga, ndo mpira ulivyo.
Yote mtu wa mpira, sio sisi kutolewa mara ya kwanza. Chelsea ikachukua ubingwa mbele ya timu ambayo imechukua kombe la Ulaya, si ndio? Kwa hiyo huu ni mpira. Sisi hatuwezi kulalamika wala kusikitika. Na ndio maana umekuta na viongozi wenzangu wote tuna furaha. Unajua sisi tuna furaha, tumefungwa mpira. Na lazima leo afungwe mtu, sababu hawa nao watu na si watu. Sisi tumefungwa mpira, yale hamna wa kumlaumu. Hakuna mtu wa kumtupia paka, hakuna nani, hakuna nani. Ni mpira, ukichelewa mwezi wake kuwahi mpira.
Sisi tulijiandaa, angalau watu walituandaa yani kwamba waanze kila Temeke, kila mtu anamtaka Temeke, anamtaka Temeke. Lakini sisi tulikuwa tunajua nini ambacho tunakifanya, sawa? Kwa hiyo mpaka tumefika leo hapa sio kwa bahati mbaya, timu bora imeshinda. Yes, na mimi nilitumia kitu hicho hicho, nikamwambia wale kwa sababu wamezoea ligi kuu, wale watakuwa wavivu, watakaa tu katika position zao. Ushanielewa? Kwa hiyo sisi cha kufanya sasa tukimbie kwa sababu wale hawatakimbia.
Kwa kufanya sisi kila tukipata mpira tuongeze spidi. Tukiongeza spidi kwa sababu wale watakuwa wamesimama, sisi tutafanikiwa.
Fikiri maelekezo ya mwalimu na kuwaheshimu, kwa sababu kama ulivyotangulia kusema kama wao walikuwa na wachezaji wakubwa kuliko kwetu, lakini ukubwa wa uchezaji umezidiwa na utendaji kazi. Kwa hiyo sisi tumewaheshimu kama mablaza wengi experience kuliko sisi, lakini ndani ya uwanja manake wote tuna miguu miwili, tunawaheshimu kusema ukweli, lakini utendaji kazi ndo umeamua.
Temeke.
Temeke imeshinda, kwako ni furaha kiasi gani baada ya kushinda mechi muhimu?
Nimefurahi sana kushinda Temeke.
Unaambia nini mashabiki wa Temeke ambao walijitokeza kwa wingi kwenye mechi hii?
Naambia siku nyingine mkija hapa chezeni vizuri, mshinde mabao mpate kombe.
Sasa hivi Temeke imebaki timu mbili, Stereo na ya Tazara. Sisi tunahakikisha na vile vile Tazara tutakuja kupata vibe la kutosha, alimradi tuangalie kuwa tuingie wote fainali ikiwezekana, kwa sababu Temeke tumeamua kudhamiria kuingia fainali. Kwa maana kama fainali hatutoridhika kama ndugu yetu atatolewa, tutahakikisha wote kesho tunaishangilia Tazara ili mradi tuingie wote fainali.
Kwa ushindi huu Temeke Steel wanakwenda kuwasubiri mshindi kati ya Buguruni Market dhidi ya Tazara Veterinary ambao wao watacheza mchezo wao nusu finali siku ya kesho katika uwanja wa Chuo cha Utalii majira ya saa 10 kamili kwa sasa hapa nyumbani Tanzania. Kutoka hapa katika uwanja wa Bandari, mimi ni golikipa wa kisasa mpira Eden Bahati na hii ni Channel 10 Michezo.
Naam, hayo ndo mashindano ya Masoko Cup. Usikose leo katika uwanja wa chuo cha utalii ili uweze kuangalia tena hiyo nusu fainali ya pili itakayochezwa baina ya Buguruni Market pamoja na Tazara Veterinary ili uone ni nani atakayekwenda kumenyana na Temeke Market katika fainali. Asante na endelea kutazama Channel 10, kicho bora kabisa. Bye.